Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ile safisha safisha ambayo inaendelea ndani ya kikosi hicho. Hii ni mara baada ya bodi ya wakurugenzi pamoja na viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kukaa vikao vya hapa na pale kuweza kuipitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuwasajili na orodha ya wale wachezaji ambao watakwenda kuwatema. Hii ni kutokana na mahitaji ya kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba tayari kupitia mitandao yao ya kijamii wameshaanza kutangaza orodha ya wachezaji ambao wanawatema na wale ambao wanaondoka ndani ya kikosi hicho. Mchezaji wa kwanza ambaye ameweza kufungulia dimba ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji Augustine Okrah the Magic, miongoni mwa wachezaji ambao walijiunga na Simba katika dirisha kubwa la usajili majira ya kiangazi, yani msimu uliomalizika 2022 2023, ambapo Simba wameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu alisaini mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mkataba wake ameweza kumaliza, na mara baada ya kumaliza Simba wameweza kumpa mkono wa kwaheri na kumtakia heri huko andako. Na mchezaji huyu kutokana na jinsi ambavyo alipokelewa Simba pamoja na viongozi, wachezaji wenzake, benchi la ufundi, ameweza kuwaaga mashabiki na kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anajivunia kuwa Simba ni upendo na ukarimu ambao Simba waliweza kumtendea. Kwa hiyo Augustine Okrah ndiye mchezaji wa kwanza kupigwa panga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa habari zikufikie ni kwamba The Wonder Kid Peter Banda, The Flame from Malawi, miongoni mwa wachezaji ambao walijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, yani 2021 2022, mchezaji huyu ni kwamba Simba inakwenda kumuuza. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kugoma kutolewa kwa mkopo, yani Simba walipanga kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu ambaye bado amebakiza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa The Wonder Kid Peter Banda, mchezaji ambaye alisajiliwa Simba na watu walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini kutokana na majeruhi ya hapa na pale yameweza kukifanya kiwango cha mchezaji huyu kuweza kushuka. Simba kulikuwa na mjadala katika viongozi wao kati ya Peter Banda na Pape Sakho, mmoja wao angetakiwa aachwe ili Simba iweze kufanya usajili wa mchezaji mwingine wa kimataifa. Kwa hiyo jina la Peter Banda ndilo ambalo limeonekana kuwa limependekezwa mchezaji huyu aweze kuachwa na Pape Sakho aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wa Peter Banda kwa sasa ameweza kufuta picha zote ambazo alikuwa ameziposti zikiwa zinamuonyesha akiwa na jezi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kiungo huyu mshambuliaji ambaye anatokea Malawi kwa upande mwingine anakwenda kuondoka Simba. Hii ni kutokana na kuvunja mkataba na atakwenda kutafuta changamoto nyingine kunako vilabu vingine. Peter Banda miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine Simba walitarajia mambo makubwa kutoka kwao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia ukurasa wake wa Instagram amefuta kumbukumbu zote zile ambazo zilikuwa zikimuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, ni picha zote amezifuta. Ukiingia katika ukurasa wake unaofahamika kama Dos Peter Banda unaonekana kuwa na picha mbili ambazo amevalia nguo za nyumbani. Hii ni habari mbaya sana, hususan kwa sababu mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanachipukia Simba, huenda wangefaidi mambo makubwa kutoka kwake huko mbeleni, lakini ndio hivyo, Simba wameweza kuachana na mchezaji huyu kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba wanataka kumsajili Makabi Lilepo, mchezaji ambaye alikuwa katika klabu ya soka Al Hilal Omdurman, ndiye anayekwenda kuchukua nafasi ya Peter Banda, nafasi ya Augustine Okrah anakwenda kusajiliwa mchezaji Luis Jose Miquissone, huenda akarejea katika viunga vya Msimbazi. Lakini za ndani kabisa Bado kuna sakata la Simba kumwacha mshambuliaji mmoja ili waweze kumsajili mshambuliaji mwingine wa kimataifa, na jina linalotajwa kwa sasa huko Simba ni Moses Phiri, lakini bado viongozi wako njia panda, wengine wanataka Moses Phiri aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, majeraha tu ndio amempoteza mchezaji, wengine wakitaka Moses Phiri aondoke ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. E bwana, taarifa za Simba kumwacha Peter Banda wewe umezipokea vipi kama mwana Lunyas? Na nenda eneo la comment ka comment, je, Phiri aachwe ama aongezewe mkataba? Kwa sababu Simba wana mpango wa kumsajili mchezaji mwingine katika eneo la ushambuliaji. Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.